الله يا باطن أنت الواسع، الله يا قابض أنت المانع، الله يا خالق أنت الجامع، الله يا خافض أنت الرافع، ارفع معلينا لعلينا إنا دعو جيب آمين يا الله يا الله يا الله ملجأ. الله ذو المعارج الرفيع، الله يا وافي ويا سريع، الله يا كافي ويا سميع.
Sasa huko nchini kwetu, tukiusikia huko nyuma Ulaya na Marekani na China, lakini sasa ugonjwa huu uko Tanzania. Janga hili ni kubwa sana, na sisi nguvu yetu ndogo, tunahitaji zaidi msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutusaidia kutuepushia balaa hii. Ugonjwa huu ni mbaya kwa sababu unaua. Kwa hivyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa hii. Pia vile vile tunamwombea rehema na amani mtume wetu Muhammad, ali zake na sahaba zake na watu wote wema. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii dua yetu imemalizika. Dua yetu ilikuwa kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia majina yake na kupitia sifa zake, kumbembeleza, akipenda basi atuhurumie, hata kama atakuwa ameamua kutuadhibu kwa sababu ya makosa yetu, basi huruma yake tuipate. Manake kama mnapata matatizo makubwa, sisi kwenye dini tunasema ni kutokana na makosa yetu. Ma asabatukum min musibatin illa bima kasabat aidikum, hampati msiba wowote ila ni matokeo ya matendo yenu. Kila mkiona mnapata janga ni matatizo mlionayo. Sasa sisi binadamu dhaifu, matatizo tunayo, basi tunaomba huruma ya Mungu atusaidie kutuondolea huu ugonjwa, kwa sababu ugonjwa huu upo na unaua watu na ni adui ambaye haonekani. Kuna maadui mnawaona, wengine hawaonekani. Tunaweza kuwa tumekaa humu miongoni mwetu tayari washawabeba hao, jeshi kali kabisa. Ikitokezea mtu kakohoa hapa, tutakimbiana humu ndani, kwa sababu kila mtu amekuwa na hofu. Hofu ya nini? Atapata maradhi. Akipata maradhi hayana dawa, yakiwa hayana na dawa, mwisho wake atakufa. Ndio maana hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akaomba tutumie hizi siku tatu kumbembeleza Mwenyezi Mungu, tumuombe aweze kutusikiliza. Tunamshukuru Rais kutuzindua katika jambo hili. Kwa hivyo wajibu wetu tumefanya, na mimi naamini dua hii itajibiwa. Mtume swalla salam anasema ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba fa inna Allaha la yastajibu du'aun min qalbi ghafili. Muombeni dua Mwenyezi Mungu mkiwa na hakika ya kujibiwa, maana Mungu haajibu dua ya mtu ambaye ana mashaka mashaka, ameghafilika, hii dua itajibiwa au haijibiwi? Mkiomba inajibiwa tu. Kwa hiyo naamini kwa utukufu wa dua hii, tumemaliza kusali hapa adhuhuri, bado tuna wasafi kwa sababu sala inaondoa madhambi. Itakuwa hawa wadudu wote hapo washakimbizwa, lakini tuwe na dhati kwamba Mungu amepokea hii dua kwa sababu tumemuomba yeye peke yake. Na misikiti yetu yote kila sala wanafanya hii dua, ndani ya sala na nje ya sala, kuhakikisha kwamba gonjwa hili linaondoka. Na tunawahimiza watu wanaokuja misikitini kuheshimu taratibu na maelekezo ya wataalamu wa afya. Kuna watu wanajidanganya kwamba ukiwa Mwafrika haufi na hii, wanakufa sasa. Sisi Waafrika bana, ngozi zetu imara sana, hatufi.
Utakufa. Corona hajui rangi. Yeye anajua tu kwamba mimi nimepata mahala pa kuingia, basi nishughulike. Kwa hiyo anakushughulikia. Usijidanganye hata kidogo. Wakati ule wa masahaba walikuwa watu wazuri wacha Mungu. Wale wadudu wa vipindupindu wa tauni hawakujua kama watukufu hao. Waliwashambulia na kuwaua. Kwa hiyo kama hufuati taratibu utakufa. Utapata matatizo. Osha mikono kwa maji vizuri. Usafi wa mara kwa mara. Tumia sabuni. Takasa mikono ili kuondoa haya matatizo. Tumia hivyo vitu. Weka ile social distance. Nimefurahi hapa hata dua unaona tumesoma tumekaa tofauti tofauti. Hata tukisali hivyo hivyo ni wajibu wa kisheria kujilinda ili tusiweze kupata matatizo haya.